A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun min Allah. Katika kipindi chetu tunazungumzia masuala ya tiba za kisuna au za kisheria. Wakuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali naye Sheikh Salim Mardhia. Tafadhal mashkuran majura Sheikh Salim, msalimie mtazamaji wa KTV TZ Online.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyya wa khalaqa an-nar liman asa'ahu walau kana sharifan aw sayyidan qurashiyya. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Faya ummat al-Islam wa hurras al-aqida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ni kwamba tayari tumekwisha toa maamkizi ambayo yaliokuwa mema kabisa, na usikose kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online, hakika ni fahari yetu. Mada yetu ya leo, mada nzuri sana na mada pana na mada moto kabisa kwa hakika. Unapomfanyia mwenzako mabaya, jua na wewe yatakurejea. Na inwani ni kwamba kama tadinu tudanu. Kuna maneno zaidi ya kuzungumza, lakini nikiyazungumza mie itakuwa kama ndiyo mtoa mada, bali tumwachie Sheikh atufafanulie kama tadinu tudanu. Tafadhal mashkuran maajuran Sheikh Salim Mardhia.
Ahsante. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu kutokana na udongo, ametuumba kwa lengo la kufanya ibada, lakini maumbile yetu tuliyoumbiwa sisi ni dhaifu sana, ni maumbile ya vitu ambavyo havina thamani.
Naam. Tayyib.
Tumeumbwa kwa udongo wa ufinyanzi, udongo unaunuka, udongo uliokuwa hauna thamani yoyote.
Tayyib.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hikma yake kutuumba katika jambo lile? Ametuumba vile Mwenyezi Mungu ili kutufahamisha kwamba sisi ni dhaifu na hatuhitaji binadamu kubeba sifa ya kibri kuijaza katika vifua vyetu.
Naam.
Alkibriyau ridai wal'azama izari. Kibri sifa yake Allah Rabbul Izza, yeye anastahiki awe na kibri.
Naam.
Kaumba kila kitu, vinavyoonekana, visivyoonekana, vikubwa, vidogo, binadamu, malaika, majini, wote tumeumbwa na Allah Rabbul Izza. Anastahiki yeye peke yake na kibri. Sasa alkibriyau ridai, Mungu anapiga mfano wa kibri ni sawa sawa na kilemba chake cha kuvaa juu.
Naam.
Mungu havai kilemba, lakini kachukulia mfano huu kuonyesha kwamba ni vazi lake. Kibri yeye ndo anastahiki kuwa nalo. Wal azama, na kujiona wewe ni bora kwa sababu ya rangi yako, kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya mali yako, kwa sababu ya afya yako, kwa sababu ya cheo chako, ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Izari, Mungu anasema sawa sawa na ile izari yake, yani kikoi cha kuvaa chini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi sifa mbili, kujiona na kuwa na kibri, sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayechukua moja katika hizi mbili ametangaza vita na Allah. Hizi ni sifa za Allah. Narudia maneno yangu, tumeumbwa kwa udongo usiokuwa na thamani yoyote. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba binadamu ikaendelea, Mwenyezi Mungu akazungumza katika Qur'an, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insan min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Mungu alitutaka tusome, tufahamu jinsi gani tumeumbwa ili tutakuwa hichi kibri kitakaa mbali na sisi. Nazungumza kibri kwa sababu ya topic yetu, mtu kujiona na kuanza kuwafanyia wenzake mabaya kwa sababu anajiona yeye bora kuliko wenzake.
Tayyib.
Vitu vingi sana katika hivi kuweza kuwafanyia watu ubaya inaletwa na kibri. Yaani kibri ndiyo sifa mama inayomfanya mtu aliyekuwa na kibri awaone wenzake wote hawana thamani. Atamdharau maskini kwa sababu yeye ana uwezo.
Naam.
Ama hata kama yeye atakuwa hana uwezo, ni maskini, atawadharau mpaka matajiri kwa sababu ataona kama wale wamepewa na Mungu, yeye kanyimwa.
Unifahamu vizuri? Kibri kiko kote, maskini ana kibri, tajiri ana kibri. Na kibri cha maskini ni kibaya sana. Kibri cha maskini siku zote kinakwenda na roho mbaya, halafu baadaye kinakwenda na ule umimi, kujiona kwamba nyinyi si ndio mmepata, mimi sina bwana. Unaona? Hii itajenga, inajenga, baadaye inajenga roho mbaya. Kwa nini una gari? Watamama sasa hivi una gari. Watamama sasa hivi kwa nini una maisha yako yananyanyuka? Kwa nini watu wote wanakutaja wewe, wanakuzungumza wewe? Inakuja hiyo, ye hazungumzwi, ye hana gari, ye hana baskeli. Kibri kinafatwa katika nyoyo yake yule maskini aliyekuwa hana uwezo, anawafanyia kibri wenye uwezo, na matajiri wanawafanyia kibri wasiokuwa na uwezo, kwa sababu wanajiona wao wamepata, kama wale wa kunyanyasika, wa kuwatuma, kuwanyanyasa, kuwasimanga bila kuwalipa. Unafahamu? Hii inajenga baadaye roho mbaya ya ubaya kumfanyia mwenzako. Kuna njia moja ya ubaya unaosababishwa na kibri. Na lakini binadamu akijua kwa nini ameumbwa, ni kitu gani alichoumbiwa, atakaa mbali na kibri, atakaa mbali na roho mbaya, atakaa mbali na kuanza kumnyanyasa mwenzake eti tu kwa sababu yeye ana mali, kwa sababu yeye mzuri sana, handsome boy, au kwa sababu yeye labda ana kila kitu cha kuweza, anajuana na watu na kadha na kadha na kadha, akadhara wengine. Ataondoa sifa hii mtu aliyokuwa hana kibri. Mwenyezi Mungu atulinde na kibri inshallah.
Amin ya rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atulinde na kibri. Mtazamaji, ni kwamba tunaendelea na kwa hakika hii mada kama ilivyo kuhusiana na jeuri, na wengine shekhe kufikia kusema kwamba mie maskini jeuri, yani yeye maskini alafu jeuri vile vile. Sasa tukiendelea shekhe katika maudhui yetu kwamba yule ambaye atakayekuwa amefanya mabaya basi yale mabaya yake yatakuwa ni yenye kumrudia.
Yanamrudia.
Kivipi sasa?
Naam. Mathalan, ni mada pana sana hii, maana sijui nianze wapi, lakini ni vitu vingi sana ambavyo kama havijakukuta basi mwenzako vimemkuta, jirani yako au ndugu yako.
Naam. Ndio. Naam.
Mara nyingi ubaya hautoki mbali.
Tayyib.
Mara nyingi ubaya uliofanyiwa unatoka ndani ya familia yako, ama inawezekana jirani yako ama ndugu yako damu, mmezaliwa tumbo moja, akakuonea husda kutokana tu na neema aliyokupa Mwenyezi Mungu, akakufanyia ubaya kwa husda wa neema uliokuwa nayo. Wanaofanyiwa ubaya mara nyingi ni watu wana neema fulani Mwenyezi Mungu kawapa, ima akili ama mali ama maarifa ama watoto wazuri umepata, ama una kitu cha thamani, ilmu.
Naam.
Ukiwa na vitu kama hivi mara nyingi utafanyiwa tu hasadi, tena hasadi mbaya ya mtu wa karibu. Katika familia mara nyingi wanazaliwa watu, kila mtu na sifa yake, kila mtu na uzima na ubora wake, kila mmoja na heshima yake, na kila mmoja na roho yake ilivyo.
Tayyib.
Wako watu mnazaliwa tumbo moja wanakuwa na roho mbaya, na saa nyingine unafanyiwa husda na rafiki yako kabisa kabisa, na ushamtoa mahala pabaya mno ukamweka mahala pazuri, unafahamu ukampa kila kitu, basi vile unampa yeye anajenga hisia za kuwa na choyo, kile ulichokuwa nacho anataka kikatike.
Tayyib. Pazuri. Kikulacho kinguoni mwako.
Kikulacho kinguoni mwako.
Naam.
Unafahamu? Haya ni maneno ya Kiswahili, kikulacho kinguoni mwako.
Tayyib.
Lakini kuna maneno Waswahili wanasema, mla kuku wa mwenziwe miguu humwelekea.
Naam. Tayyib. Una maana gani Sheikh?
Ukimfanyia mwenzako ubaya, basi utarudi kwako mara tatu kabla hujafa, na bado ukifa unakusubiri kwa Mwenyezi Mungu adhabu.
Tayyib.
Lakini ukiwa unamkusudia mwenzako mabaya, kuna watu hapa wanaroga watu, wanakwenda kabisa kwa waganga kuku kwenda kufanya shirki na kuwaroga watu, kuwapiga uchawi na sihri, kwamba huyo mtu sitaki anyanyuke, anatutambia sana katika familia, huyu mtu nataka aharibikiwe na maisha yake, huyu mtu sitaki kabisa aonekane kwa macho ya watu, huyu mtu nataka alazwe kitandani, huyu mtu mfanyeni awe chizi.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kuna watu wako mental case, wanakula madawa mpaka leo, lakini si machizi, wamerogwa.
Subhanallah.
Kwa na ukitizama nani kamroga, Mwenyezi Mungu akiwa kakuonyesha na akakupa macho maalum, utagundua aliyemroga ni kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Sisi wengine tunarogwa, tunarogwa katika asilimia kubwa ya watu tunarogwa na ndugu zetu, kaka zetu, jamaa zetu, marafiki zetu na watu wa karibu. Unajua mtu wa karibu akiwa hasidi atajaribu kutaka kufanya kile ambacho unachokifanya wewe.
Ndio.
Hasidi siku zote hawezi kitu na hana sababu.
Hana sababu.
Naam, hasidi hana sababu, lakini atataka kufanya kile unachokifanya wewe, tena yeye labda awe juu zaidi kuliko wewe, hata kipaji hana, hata uwezo wa kukifanya hana.
Sababu. Naam. Tayyib. Naam.
Mathalan, wewe unafanya biashara ya TV, biashara yako ya TV unachukua Arabuni kule, mara nyingi wananunua pale Dubai, wanaleta hapa au China au wapi, unaleta Zanzibar hapa TV zako, mashallah, container umefunga pale, unakuja nazo hapa, container ya kwanza inakwenda vizuri, Rafiki yako unaye, unamwambia bwana, twende tukanisaidie kutoa lile container, anakusaidia na baadaye unamlipa au unampa posho au unampa, lakini humlipi, unampa pesa, yani kama mfano ndugu yako unamsaidia kutokana na hali aliyokuwa nayo, badala ya kufikiria kwamba huyu mtu kanitoa wapi, mimi nilikuwa wapi, nahangaika nateseka katika shughuli nyingine, nimechukuliwa na huyu mtu ananisaidia maisha yangu sasa.
Tayyib. Naam. Unamsaidia kufuatana na hali aliyokuwa nayo. Naam. Ndio. Nilikuwa hata sijulikani.
Nilikuwa sijulikani na mtu, nimepata umaarufu kupitia yeye, nimejulikana na watu kupitia yeye, na riziki naipata, riziki anatoa Allah, lakini asbabu imetoka kwake yeye.
Naam. Tayyib. Naam.
Sasa hasidi hapa atatamani neema hiyo wewe kutoke impate yeye moja kwa moja.
Tayyib. Rejea tena kidogo Sheikh.
Hasidi akikuona na neema hii ya kuleta container la TV hapa, na ile TV ukishakuza faida yako unatoa unampa yeye, labda faida umepata milioni 40, umetoa wewe shilingi 200,000 au 300,000 ukampa yeye kumsaidia.
Naam. Naam. Tayyib.
Haifikirii ile 200,000 300,000 uliyotoa ni imani yako kubwa kumpa yeye, anafikiria jinsi gani atakuangusha kontena hilo.
Naam.
Sasa wewe huna uwezo wa kulileta, alilete yeye, wala uwezo wa kulileta hana.
Allah Akbar. Hasidi.
Hasidi. Lakini mtu mwenye imani, mwenye moyo hasa uliosalimika, qalbin salim, akikuona katika hali kama hiyo, anakuombea dua kwanza, ya Rabbi, kama si fulani mimi ningekuwa wapi? Huyu mtu amenisaidia mimi, na huyu mtu anajaribu kuhangaika na maisha yangu, na alhamdulillah nikimwendea kwa shida yangu ananisaidia. Kwa hivyo ya Rabbi, mzidishie neema, muondoshee mahasidi, mjalie, mkunjulie katika maisha yake.
Naam.
Si kinafiki, ataomba katika moyo wake.
Moyo wake.
Lakini leo watu wangapi wamesaidia watu, walikuwa na biashara yao, wakachukua vijana kuwaleta pale katika biashara kwamba jamani, fanyeni kazi. Wale vijana baadaye wakatengeneza uslubu wa kumwangusha bosi wao ili wao watoke pembeni waanze kufanya wao zile kazi. Tushaona wengi. Kuna mtu mmoja namjua mimi anauza supu maarufu sana hapa, mashallah, akachukua vijana wengi waje katika supu yake.
Ndio.
Supu yake inapendwa Zanzibar, kila mtu anakwenda kunywa supu pale mahala pake, kwa sababu anaitia tangawizi vizuri, iko vizuri, lakini anawafanyaji japo yeye anajua, lakini kawapa vijana wake, jamani, wewe kazi yako tangawizi, wewe tia chumvi kidogo, wewe tia hiliki, wewe fanya hivi.
Naam. Tayyib.
Unaona, wale vijana wakajua supu ile inatengenezwa kwa kitu gani, badala yake wakaanza kumharibia biashara yake. Ile ile supu wanaitia vitu vilivyokuwa sivyo, inaanza kuchafuka jina lake kwamba huyu sasa supu yake si nzuri.
Naam.
Tazama mahasidi walivyo, yani hata kama anapata anakuharibia.
Tayyib.
Sasa wakafungua wao biashara za supu, wakatengeneza supu ambayo ina testi ile ya mwanzo yule mzee, ili mradi watu waone kwamba hii ndio supu salama. Sasa supu ile ukinywa mara moja utaweza kuumwa na tumbo, kwa sababu haijatengenezwa kwa haki, imetengenezwa kwa sababu ya kibri na chuki na husda kumwangusha fulani.
Na huko nataka nikuulize Sheikh, watu namna hii huwa wanafanikiwa kwa kufanya mambo kama haya?
Ndio maana nikasema mada yetu imekuja kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa.
Tudani. Naam.
Ukimfanyia ubaya muuza supu yule, kwa sababu wewe supu yako itoke itaharibika tu. Utatafuta mchawi, nani anakuharibia biashara? Mchawi wewe mwenyewe, kwa sababu ya roho mbaya na hasadi uliokuwa nayo. Huu ni mfano mmoja, kuna hii mifano kila pahali na katika kila neema uliokuwa nayo. Unawaita baadhi ya watu, unawasaidia kwa nia nzuri, lakini wanakuangusha kwa sababu ya husda na chuki walizokuwa nazo, wanakutupia ubaya. Lakini wajue hawa mahasidi na hawa wabaya, ubaya ule utakurudia. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adh-dhulma la yadum, dhulma haidumu, wa idha damma dammara, na kama itadumu basi itaangamiza kila kitu.
Allahumma salli ala. Naam. Naam.
Dhulma haidumu, bimaana umemdhulumu mtu kitu chake, basi hakidumu, kitaharibika, kitakwisha.
Tayyib.
Na kile kitu ulichomdhulumu fulani, wallahi ukikitia katika biashara yako itadamara, itadamirika, itaharibika yote biashara yako, kwa sababu ndani yake kuna dhulma za watu.
Na kule akasema unsur akhaka dhaliman au madhluma.
Au madhulumu, mnusuru ndugu yako aliyedhulumiwa ama atakayedhulumu. Huku tutakwenda, ngoja kwanza twende huku.
Taban.
Umenifahamu vizuri kwamba mtu hii inazungumza adhulma la yadum, dhulma haidumu.
Dhulma la yadum. Naam.
Watu wengi waliofanya dhulma hawakudumu salama.
Hakika.
Na mara nyingi ikiwa kazi yako kula tu dhulma na kuwaharibia watu na kuwadhulumu watu, dhulma ziko nyingi, dhulma za mali na dhulma za afya.
Naam.
Hata wachawi madhalimu, hata mahasidi madhalimu, hata wenye roho mbaya na chuki madhalimu, hata watu wanaotoka mguu mosi pili kwenda kukuharibia, kukufitinisha na mzazi wako, kukufitinisha na mke wako, madhalimu pia.
Na ni madhalimu wakubwa sana.
Na naam, wako watu special hivyo kazi yao kufitinisha watu tu.
Subhanallah.
Akiona wewe uko na mtu fulani mnapatana vizuri, mnazungumza, anahisi una neema unaipata kupitia kwake, anakwenda kumjaza maneno kwamba yule siye, yule hafai, yule hivi. Sasa Kwanza ndio maana nikasema dhulma itakurudia. Unakwenda kumdhalilisha mtu kwa fulani. Pale unapokwenda kumdhalilisha yeye, yule mtu hajawahi kukudhalilisha wewe hata siku moja.
Naam.
Na pengine kuna masuala ya mtego anaulizwa.
Tayyib.
Unafahamu vizuri eh?
Naam.
Mathalan Sheikh hapa, Sheikh Saleh Al-Barawi wa Tamaman, na mimi Salum Mardhia, sisi bwana, huyu Sheikh wa Tamaman kanipeleka mahala kwa rafiki yake.
Tamaman. Naam.
Rafiki yake labda ana uwezo tajiri, au rafiki yake labda ni mtu maarufu mwenye kujulikana.
Naam.
Kanichukua mimi kanipeleka, akanisifia huyu bwana. Huyu ndio Sheikh Salum Mardhia, kiboko ya masubiani kama ninavyoitwa, kiboko ya wachawi.
Hakika.
Wachawi wakimuona wanakimbia, majini wabaya wakiona sura hii na inshallah wakimbie kweli, na watakimbia tu.
Amin.
Unafahamu kama ambavyo inajulikana.
Amin.
Umenisifia sifa zote kwa rafiki yako.
Naam.
Rafiki yako kanipenda sasa.
Tayyib.
Baada ya kunipenda mimi nazunguka na kwenda peke yangu. Ah, mashallah, wewe mtu mzuri. Naam, mimi Mardhia bwana, mimi mtu mzuri sana. Nimeanza dawa zamani na nini, ushanifahamu?
Naam.
Rafiki yako akatuambia, akakwambia lakini hana maana yule. Umeona sasa? Yule hana mpango wowote yule.
Ana kweli.
Yule 1 2 3 utasema yalokuwepo na yasiyokuwepo.
Naam. Naam.
Umenifahamu vizuri eh? Sasa hapo umemdhulumu yule.
Tayyib. Tayyib.
Kwanza umemsengenya. Wailul likulli humazatil lumaz. Mungu ashahidi kila mwenye kumsengenya mwenzake ana adhabu kali. Kwanza. Pili, umemdhulumu kwa kuweza kumsema vibaya ili adhalilike. Unafahamu eh?
Tayyib.
Man satara muslim satarahu Allahu yawm alqiyama. Akimnusuru mtu ndugu yake Muislam, basi Mungu naye atakunusuru siku ya kiyama. Sasa ushakwenda kumdhalilisha kwa mambo ambayo pengine anayo kweli ama hana. Umenifahamu vizuri eh? Hapa umemdhulumu na lile jambo litakwenda hivi, yule uliyemwambia atalishika, ataanza kumdharau huyu, lakini baadaye itamjia fikra kwamba huyu si alomleta huyu, hebu ngoja tumtizame Watamaman anasemaje juu ya huyu aliyomleta.
Naam. Naam.
Siku imepita, yaumu na ayyam, Watamaman wakwenda pale, unazungumza, unachangamkiwa vizuri, karibu sana, mnakunywa kahawa yenu mashallah, na tende zako unapiga, alafu anaanza kukuuliza, bwana yule rafiki yako vipi?
Naam.
Yule uliomleta siku ile. Watamama sasa, mashallah, yule mtu tayyib sana, mtu mzuri, mimi nampenda sana, ana tabia nzuri, hata kama na mabaya yake Watamaman anamfichia. Mardhia ni mtu mzuri, Mardhia kadha, pengine ana udhaifu wake Mardhia, lakini hausemi. Mimi nishakwenda kumsagia huyu bwana, lakini huyu bwana amekwenda pale ananisifia. Wale watu fikiria, mtu atafikiriaje? Atajua kwamba huyo mtu ni mtu mbaya. Kwa hiyo ubaya utakurudia wewe. Ile thamani unayotaka kumshusha mwenzako itazidi na yako itashuka, na watu watakuwa hawana thamani wala kukupenda.
Sasa nimekufahamu kwa maana ile idha damma dammara inakuwa dammara katika kipengele kama hichi kwamba watu wanakuwa wanatambua kwa hilo.
Idha damma, katika kipengele kama hichi. Naam, naam. Kuna watu watambuzi wa mambo.
Naam, naam. Naam.
Hawa watu wanaitwa, kuna watu mashallah ukiwaendea tu katika jambo washatambua nini unasema. Mwenyezi Mungu amewaumba hivyo. Kuna watu wakikuangalia tu macho yako wanajua athari gani unayo na nini wakufanyie. Kwa hiyo haya mambo makubwa sana.
Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu insha Allah Taala. Tupambane na watu wazuri siku zote, tuwe pamoja nao, tuambatane nao, na insha Allah Mungu atupe nguvu ya kutukinga. Kuna dua maalum hapa nataka niifanye ya kuomba ili madhalim wanaokudhulumu, wachawi wanaokupiga sihri, wanaokudhalilisha, wanaokusema vibaya, Mungu awajalie madomo yao yaguse chini ya ardhi yatoke usaha. Iko dua hiyo, ukiisoma kwa nia, kama kuna mtu anakudhulumu, wallahi la adhim, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atapata balaa leo kabla ya kesho, na inshallah wapate mabalaa wa madhalim na wanaotuharibia majina yetu mijini na vijijini inshallah.
Taban, lakini sasa shekhe, kuna watu wengine kuhusiana na suala kama hili huwa wananasibisha na masuala labda ya kisheitani, labda si bure yule, si akili zake, labda haya mambo ya majini kaka sheitani na nini. Je, katika kipengele hichi ambacho ulichokizungumza, kwa sababu kama hivyo mtu unamsaidia katika masuala ya television na mengineyo kama, lakini anakuja anakugeukia ghafla, inakuwa hivyo.
Shaitani anakuwa yeye mwenyewe.
Naam,
Shaitani hasa ni yeye mwenyewe, wala hakuna shaitani mwingine.
yeye mwenyewe ina maana kwa vipi?
Kwa kipengele hichi hakuna shaitani mwingine ila ni shaitani, ni nafsi yake.
Ala.
Shaitani anaweza kaingia katika nafsi akakuzaini katika mambo, lakini shaitani anaangalia we ukoje.
Naam.
Siku zote shetani anatizama. Shetani akikuona we mbovu wa kichwa, atakuharibia kichwa, ataingia kichwani.
Naam. Tayib.
Sasa shetani huyu ni wewe mwenyewe, nafsi yako, kwa sababu nafsi ya mwanadamu, inna nafsa la amarat bisui, nafsi inaamrisha maovu na mabaya mabaya. Na kuna watu wao wenyewe automatically mashetani.
Naam.
Hata Qur'an inasema qul a'udhu birabbin nas, nilinde Mwenyezi Mungu Mola wa watu. Qul a'udhu birabbin nas, najilinda kwa Mola wa watu.
Naam.
Malikin nas, mfalme wa watu. Ilahi nas, min sharri alwaswasil khannas Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Mwisho namaliziaje?
Min aljinna wan nas.
Minal jinnati, nilinde na wale wanaotia wasiwasi katika nyoyo. Kuna watu wanatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Umenifahamu vizuri? Kutia wasiwasi huku kuna watu minal jinnat, majini, mashaitani wa kijini, wannas, na watu.
Wan
Wako watu wana tabia, anaweza kaja hapa kukuripua tu. Bwana, nimekusikia mara fulani unasema vibaya mno, hata kama husemi. Yaani wako watu automatically kuwatia watu hofu katika nafsi zao.
kweli.
Hawa watu wabaya sana hawa.
Naam.
Hawa watu ni wabaya kweli kweli, Mungu atulinde nao.
Amin.
Na kuna majini pia wanaoingia katika mwili na kukutia wasiwasi. Umenifahamu vizuri eh? Na kuna watu special kazi yao kuchafua tu. Kuna mtu mmoja juzi katika comment za hii KTV online, nimekuta chini kule anaandika kwamba kwa nini wewe unawatia watu hofu, sijui hivi na hivi, maneno yale kwa hayana maana yoyote.
Naam.
Umenifahamu? Hakuna jini wala shetani, usiwaseme watu. Hakuna jini wala shetani. Hivi Muislamu atakataa hakuna jini?
Mtihani.
Atakayekataa hakuna majini, huyo mtu hamwamini Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema alladhi anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika nimewaumba majini na binadamu kwa lengo la kuniabudu.
Wama khalaqtu ljinna wal insa.
Mungu ashathibitisha majini wapo na kawaumba
Shekhe, mada pana sana, na kwa mujibu wa director ni kwamba wakati tena niashiria kwamba wakati umekwisha na mada ni nzuri sana. Na vile vile watu kama hawa ambao wenye kukomenti maneno ambayo yaliyokuwa yanakwenda kinyume, mimi Shekhe, watu kama hawa mara nyingi sana huwa hawanipi tabu, kwa sababu zile sehemu za komenti zao mbaya ni za kututia changamoto sisi, ni za kutuinua juu, kwa sababu ili mtu akifanya vile mwingine anataka kumjua Sheikh Salim Mardhiyya ni nani, kwa nini huyu akomenti hivi. Na hajaanza wao, yameanza toka enzi wakati wa Mtume Muhammad sallam, alikuwa ammi yake.
toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahihi.
Hawa wengine wana comment hivyo hatufahamiani nao, lakini alikuwa ammi yake Mtume Abu Lahab.
Na pengine tunafahamiana nao. Ngoja kwambie, kawaida ya maadui wanapenda kujiwekea kivuli.
Naam. Taban.
Anakaa kwenye kivuli, alafu kwa sababu mimi binafsi nishapata maadui wa kila namna, wa mbali na wa karibu, na washanifanyia makubwa kwa sababu tunawasaidia hawa watu wanaonitizama.
Naam. Tayib. Katika watu hawa.
Lakini sikati tamaa, nitaendelea kuwasaidia watu wafe, waumie, mahasidi na maadui. Mie nipo, Mungu kanipa kazi hii. Vazi hili la dini hii kanivisha Allah. Uwezo wa kipaji na karama hizi kanipa Allah. Nitakusaidia na nitawasaidia watu wote mpaka siku naondoka duniani nikaipate pepo, ndo matarajio yangu. Hawezi kunilipa wala kunipa chochote mtu ninayemsaidia, atakayenilipa ni Allah Rabbul Izzati Salam.
Lakini kuna dua inshallah, naona kipindi kinachofuata utatusomea. Ulituahidi kwamba utatusomea dua kwa ajili ya kinga dhidi ya madhalim.
Dua maalum kwa ajili ya kinga dhidi ya madhalim. Wasubiri watu kipindi kijacho nitaisoma inshallah.
Mpaka hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi hichi cha KTV TZ Online ambacho ni Hadiyatu min Allah, tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Salim Mardhiyya, na kwa hakika mada imegusa jamii. Tuepukane na masala kama haya ya ubaya. Wasema wabaya hawana
Sababu.
hasidi hana sababu. Kwa hivyo tujitahidi tuwe katika njia ambayo iliyokuwa iko sahihi kabisa. Aliyokongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman. Lakini tunashukuru crew nzima ya KTV TZ Online kwamba mambo yako tamaman kabisa. Halikadhalika wewe mtazamaji wetu mpendwa, popote pale ulipo, tunakushukuru sana sana sana. Mpaka mara nyingine tena tukuweka kukwambia assalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.